Wabunge. Kuna sehemu nyingi sana Turkana hatukuwa na wabunge. Kidogo kidogo tukapanua, tukakuwa na makabila yote katika nyumba ya Jubilee. Tukasema bado tunasonga. Ilikuwa matumaini yangu ya kwamba kwa mwaka wa 2022 hii nyumba itakuwa imejaa makabila yote. Lakini ile handshake ikaturudisha nyuma. Tulikuwa tunaenda kushikanisha watu wote ya Kenya, makabila yote katika Jubilee. So what happened to the handshake kwangu kuanza kuambua ile kabila na ile kabila ni kurudisha nyuma ile safari tulikuwa tumeanza 2013. Na hiyo safari ya kurudi nyuma kilele chake ilikuwa jana. Jamani, mimi nilikuwa nimekaa pale Kakamega, pale Vihiga. Unasikia watu, nikasema jamani, watu wengine kama wangekuwa na nguvu, hata hewa hii tunavuta hii wangetuuzia, na hakuna deni, watuuzie cash. Kila mtu akiamuka William Ruto, kila mtu akiamuka William Ruto. Mimi nikaangalia ile jeneza nikashindwa, kwani William Ruto alikufa na sikuambiwa? Sababu nilikuwa nafikiria ni yeye anatoa rambirambi, kila mtu ambaye anasimama kutoa rambirambi. Ha? Nilikuwa nataka kusimama niwaulize ni kweli ni William ako hapa ama ni mama ya Musalia? Lakini unajua walijaribu, nikaambia Sakaja, Sakaja akamwambia mimi nimetoka mbali huko Gatundu, nipatie nafasi. Lakini seneta wenu akasema kwamba rais atakasirika mimi nikiongea. Na yeye rais alinipigia kura, sasa mimi nikashindwa, wewe unajuaje? Na mimi rais ndiye alinipigia kura. So hawakunipatia nafasi ya kuongea. Lakini tuseme hivi, nataka kusema vile Mheshimiwa Rigathi amesema, nikubaliane na yeye ya kwamba tulianza 207. 207 tukaambiwa 41 against 1. Kidogo kidogo Mungu akatusaidia tukaenda 2013. Tena tukaambiwa ni 42 against 2. Sasa ile ya 41 against 1 bado tulishinda. Ile ya 42 against 2 bado tulishinda. So I want to ask all those people who were in Vihiga yesterday, what is new? Bado mlikuwa pamoja? Raila alikuwa hapo, Musalia alikuwa hapo, Kalonzo alikuwa hapo, Egetiana Muguere, Ndiraganake na Joya. What is new? Ni nguvu gani hii nyingine mtaenda mtoe ndio mkuje mshindane na sisi? So vile rais alisema kila mtu ako na haki ya kusimama. We don't want any favors. There is no favor we want. Tuko tayari sisi mahasla tukorogane hapa na makamu wa rais na wengine, tuchague hasla moja. Na sasa wao kwa sababu jana walisema ni makabila, na wao wakae chini wachague kabila moja. So ndio kweli ni mashindano ya hasla moja na kabila moja. Kama hiyo ndio Kenya wanataka tukuwe nayo. Lakini we don't want any favors. Na nikubaliana na Mheshimiwa Martha Karua vile alisema huko jana. The only thing that you should be preoccupied with is reforming IEBC so that uchaguzi wa mwaka ujao ukuwe wa uhuru na haki. Tukae chini, mwenye kushindwa ashindwe na mwenye kushinda ashinde. Sababu mimi jamani, mimi naangalia wale watu tulikuwa nao pale, hata wao ndio tunashindana na wao. Nikasema kweli, paka kikaukiwa usifikirie ni simba. Sababu kama hao ndio tunashindana na wao, nikaona hapo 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 iko maneno. Ha? Sasa nikimalizia, wacha niseme hivi. Niseme kwa Mheshimiwa Atwoli, rafiki yangu Atwoli. Niseme Atwoli jana alisema kwamba sijui huyu William Ruto akishinda ati mimi atanifunga. Kwanza niseme mimi sio mgeni jela. Nimezoea. So what happens? Mwaka 2014 nilishikwa ati nimetetea watu wa Gikomba wakati walianza kuchomoa soko. 2015 watu wakajaribu kuangusha mpango ya NYS.